Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz wa innaka la'ala khuluqin adhim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Hivi sasa tuko ndani ya muda wetu wa kawaida tukiwa na darasa letu hili juu ya kitabu Makarimul Akhlaq, na tukiwa mwishoni mwishoni kwenye namba 57 juu ya sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa upande wa kitabia. Mlango wetu wa mwisho utahusiana na mukhtasari juu ya kuzitaja sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallama za kitabia. Na kwenye darsa lililopita tulizitaja baadhi ya sifa hizo, na leo tunaendeleza mbele. Sifa ya sita kwa upande wa tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana la yuhibbu namima, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hapendi fitna. Ukimpelekea fitna unamkera kiasi fulani, ila umpelekee maneno mazuri ambayo ndani yake atayasemea kitu. Kama pale ambapo sahaba mmoja kenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, inni la taakharu, mimi ninachelewa, an salati subhi li ajli fulan, kutokana na kuiswali sala asubuhi kwa ajili ya fulani. Sasa hapa hajatajwa mtu, lakini Mtume akafahamu kwamba kuna imamu mmojawapo anasoma sura kubwa kiasi ambacho huyu mmoja anasubiri rakaa ya mwisho, kama walivyo baadhi ya makhatibu wengine huhutubu hutuba refu karibuni saa nzima. Sasa wale wazito ima wavivu wa kwenda msikitini, basi mpaka wasikie hutuba ya mwisho. Wana imani kwa vyovyote vile tutawahi, watu wapimiaji wa dakika. Sasa kana alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama la yuhibbu namimata, hapendi kabisa fitna, kwamba kupelekewa fitna fitna tu hivi ambayo ni sehemu ya usengenyaji. Wayakulu, na alikuwa husema liashabihi, kuambia masahaba zake, la yuballighni ahadun an ahadin shay'a, asinifikilishie mimi mmoja wenu kwa mwenzake kitu chochote. Kasema si fulani uko hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. La yuballighni ahadun an ahadin shay'a, asinifikilishie mimi yoyote juu ya mwenzake kitu chochote. Akaleta fitna. Inni, hakika mimi, uhibbu an akhruja ilaikum, ninapenda niondoke kwenu duniani, wa ana salimu sadri, na mimi ni mwenye usalama wa kifua, sitaki kuchukua mizigo mizigo ya dhambi ya fitna. Kulikuwa kuna kiongozi mmoja ni mzuri, alikuwa anapopelekewa fitina ofisini kwake, basi anamwambia yule mwenye kuleta fitina, nimekusikia. Kwa hiyo anatayarisha siku, anamuita yule aliyepelekewa fitina na anamuita kwa siri mpelekaji fitina. Akiwakutanisha wawili, anamwambia hebu sema kama vile ulivyosema dhidi ya huyu. Basi muone mtu anavyotoka kijasho. Hata walipomjulia hii ndiyo hali yake, hapendi fitina, hapendi majungu, basi waliacha hilo. Na mmoja katika watu wema matabiina walikuwa wakipelekewa habari ya fitina au usengenyi, husema kwanza tutaangalia, alafu tutakupa jibu, lakini kwanza acha tuangalie. Ukiwa umesema kweli, wewe ni miongoni mwa wale wasengenyaji, na ikiwa hujasema kweli, basi wewe ni miongoni mwa wasingiziaji. Mwisho mmoja akasema, nimekoma ya Amira al-Mu'minin. Sasa kana alikuwa Mtume la yuhibbu namimata, hapendi kabisa fitna katika uongozi wake. Wayakulu li ashabihi, na alikuwa akisema kuambia masahaba zake, la yuballighni ahadun an ahadin shay'a, asinifikilishie mimi yeyote dhidi ya mwenzake kwa kitu chochote. Yani asinifikilishie mimi mmoja wenu dhidi ya mwenzake kwa kitu chochote, yani katika fitna. Inni, hakika mimi, uhibbu an akhruja ilaikum, ninapenda niondoke kwenu duniani, yani nitoke kwenye dunia hii, yani ndo niondoke kwenu. Wa ana salimu sadri, na mimi ni mwenye usalama wa kifua. Sitaki kuingiziwa mambo ya fitina fitina, nyinyi kwa nyinyi, mkanichafua moyo wangu bure. Sifa ya saba juu ya tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana ashjaa nnasi, alikuwa Mtume ni shujaa zaidi wa watu, kwamba watu wote kama unajua ngumi basi yeye anajua ngumi zaidi, ukijua kupigana yeye anajua zaidi. Kana ashjaa nnasi, alikuwa ni shujaa zaidi wa watu. Wa ahsanahum khuluqa, na ni mzuri wao wa tabia. Qala Anas, amesema Anas ni Maliki, khadamtu Rasulallahi 10 sinina, nimemtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 10. Khadamtu Rasulallahi 10 sinina, nimemtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 10. Wallahi, naapa kwa Mungu, ma qala li uffin qattu, hakusema Mtume kuniambia mimi ufi, nene ufi, kwamba ninakereka au umenikera kabisa. Wala li shay'in fa'altuhu, wala kwa kitu chochote ambacho nimekifanya. Lima fa'alta kadha, kwa nini umefanya kadha. Wa halla fa'alta kadha, usingelifanya kadha wewe. Tumeona huko nyuma kwamba siku moja Anas alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa mdogo, na akamfanyia maskhara Mtume, akamwambia siendi, na kwenye nafsi yake an yadhhaba, alikuwa akakusudia aende. Akaenda akakutana na watoto wenzake wanacheza, akabakia pale. Baada ya Mtume kumuona huyu mtoto ndo mtoto hajafika, akafuata fuata, akamkutia anacheza na wenzake, hata hamuoni. Mtume akamkamata kisogo chake akamuuliza, ya Unais, kijanasi we, hal faalta ma amuruka au hal dhahabta ma ila ma ursiluka, je, kushakwenda kule nilikokutuma? Anas akasema ndo ninakwenda. Lakini anasema Mtume kanikamata kisogo changu na tahamaki, anacheka anacheka. Sasa hadithi hii na hiyo tuliyoiona na hii tumeiona pia kwamba Anas anasema khadamtu Rasulallahi, nimemtumikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam 10 sinina, miaka 10. Wallahi, na hapa kwa Mungu, ma qala li uffin qattu, hakuwahi kuniambia mimi nimekereka au nanikera kabisa. Wala li shay'in fa'altuhu, Wala kwa kitu nilichokifanya. Lima faalta kadha, kwa nini umefanya jambo fulani, akawa ananilaumu. Wa halla faalta kadha, usingelifanya jambo kadha, kwa njia ya kulaumu. Kitu hiki hajasema Mtume sallallahu alayhi wasallama. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Tunaendelea kwenye mlango wetu wa mwisho huu juu ya ufupisho wa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam za kimaumbile, baada ya muhtasari wa hadithi hizo zilizotangulia kwenye somo la akhlaqi. Sifa ya nane, maaba shay'an qattu, hakuwahi kukiaibisha kitu chochote. Maaba, hakukiaibisha Mtume shay'an, kitu chochote, qattu, kabisa, bali inishtahahu akalahu, ikiwa atakitamani au kakipenda atakila, hajakipenda basi kama ni chakula ananawa tu, hasemi chochote kuwa kimezidi chumvi, sijui mchele huu na harufu mbaya, sijui mchele huu leo haukuiva. Akikitamani anakula, hajakitamani basi ananawa, hakiaibishi. Sisi hatuna sifa hiyo wengi wetu. Kama mchele utakuwa unatoa harufu basi utasema, na kama haukuiva utamlaumu mpishi. Hamna sema ndivyo tulivyo, unakula na huku unamlaumu, tokea mwenyewe karidhika, mwisho atahamaki. Kwa hiyo maaba shay'an qattu, hakukiaibisha Mtume kitu chochote kabisa. Na hizo ndizo tabia njema. Tisa, masuila shay'an, hakuombwa kitu chochote, hakuombwa kitu chochote Mtume. Fakala, akasema la, sina, na huku anacho. Yuti ataa, hutoa kutoa, man la yakhsha alfaqra, kwa mtu asiogopea ufakiri. Mpaka siku moja sahaba mmoja akamwomba Mtume kikoti kimoja alichogaiwa na ni kizuri, na Mtume akampa. Wasahaba wengine wakalaumu, wewe unamuomba Mtume kitu kile kizuri, kapewa zawadi, na unajua Mtume hajui kukataa, lakini Mtume kampa. Na sahaba mmoja kenda kaomba, karudi tena, kenda kaomba tena, kapewa, karudi tena, mpaka Mtume akamaliza alichonacho. Lakini angelikwenda na mara nyingine na kipo, anampa. Wewe akikuomba mtoto wako pesa asubuhi unampa, akija mchana unamkemea, akija jioni unampiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na sifa hizo. Masuila shay'an qattu, hakuombwa kitu chochote. Masuila shay'an, hakuombwa kitu chochote. Faqala, akasema la, sina au sitoi, na hali ya kuwa kitu kile kipo. Yuti ataan, alikuwa anatoa kutoa, man la yakhsha alfaqra, kwa mtu asiegopea ufakiri. Sifa ya 10 ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana yahlumu ala aljahili, alikuwa akifanya upole Mtume kwa mtu mjinga. Wayasbiru ala aladha, na alikuwa akistamilia maudhi ya watu. Kana yahlumu ala aljahili, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anafanya upole kwa mtu mjinga, kwamba asiyejua kitu kafanya mambo ya kijinga. Angalieni yule Arabi aliyekojoa ndani ya msikiti, maswahaba wakaja juu, wazajaruhu, wakamkemea, wamekurubia kumpiga. Mtume akamwambia hapana, mwacheni, mwacheni. Matokeo yake akawaambia mwacheni amalize mkojo wake, akawaambia chukueni doo la maji mwagie pale. Na hii siku hiyo angelikiona. Lakini angalieni na yule mtu aliyeomba nafasi ya pekee juu ya uzinifu, kwa vile kamjua na maradhi ya uzinifu na bado ni mjinga, ana ujinga kiasi fulani, basi Mtume kawa mpole.
Angalieni na Muawiya bin al-Hakam alipozungumza kwenye swala, kila akikatazwa kwa ishara anazidi, Mtume hakumkemea. Sasa kana alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yahlumu ala aljahili, akifanya upole kwa mtu mjinga asiyejua kitu, hasa akiwa ni mgeni wa kuingia kwenye Uislamu. Wayasbiru ala aladha, na alikuwa akistahimilia Mtume juu ya maudhi. Kama ni kiongozi huudhiwa kwa maudhi mbalimbali, lakini alikuwa ni mstahimilivu. Sifa ya 11, kana yatabassamu, alikuwa Mtume akifurahi. Kana yatabassamu, alikuwa Mtume akifurahi. Fi wajhi muhaddithihi, kwenye uso wa yule anayezungumza naye. Fi wajhi muhaddithihi, kwenye uso wa yule anayezungumza naye. Wa ya'khudh biyadihi, na alikuwa akikamata mkono wake. Wala yanzi'uha qablahu, wala hauondoshi mkono wake Mtume kabla ya yule mtu. Wala yanzi'uha qablahu, wala hauondoshi mkono wake Mtume kabla yake yule ambaye kampa mkono. Sifa ya 12, kana yuqbilu ala man yuhaddithuhu, alikuwa Mtume anamwelekea yule anayezungumza naye, hata yadhunna, mpaka anadhania yule mtu, annahu ahabba nnasi ilaihi, kwamba yeye ni kipenzi cha watu kwa yule Mtume, kwamba kila anayemwendea basi anamchangamkia vizuri tu. Kana yuqbilu, alikuwa Mtume akimwelekea ala man yuhadithuhu, yule anayezungumza naye, hata yadhunna, mpaka anadhania, annahu ahabba nnasi ilaihi, kwamba yeye ni kipenzi cha watu kwake yeye Mtume, kwamba anadhania mimi ni rafiki mkubwa kweli kweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sifa ya 12 ya Mtume, kana yusallimu ala al-atfali, alikuwa Mtume anavisalimia vitoto vidogo, hata vile vinavyopika mchuzi kwenye vifuu. Waudaibuhum, na alikuwa akicheza nao. Waudaibuhum, na alikuwa akicheza nao. Hata ukiwakutia watoto wadogo wasalimie, unawafundisha na pia unaonyesha kwamba wana thamani hata wakiwa wadogo. Kana yusallimu ala al-atfali, alikuwa Mtume anawasalimia watoto. Waudaibuhum, na anacheza nao, si kucheza nao kwamba ndo naye anafanya kama anavyofanya, lakini kuwafanyia maskhara yale ya kweli. Sifa ya 14, kana yujibu da'wata al-hurri, alikuwa akiitikia wito wa mtu muungwana anapomwalika shughuli ya kheri au hata kwenda kula tu. Walabdi, na mtumwa pia. Walabdi, na mtumwa, yani mwanamme huyo. Walamati, na mtumwa wa kike. Akialikwa na Mtume, basi Mtume anaitikia wito wake. Au mtumwa akapeleka salamu kwa Mtume, Mtume ninamuomba aje, basi anakwenda. Walmiskini, na maskini, alikuwa akiitikia wito wake, hasemi anakwenda kunilisha nini huyu mimi mtume mzima. Wayaudu almardha, na alikuwa akiwatembelea wagonjwa katika maswahaba zake, basi anawatembelea. Na kuna wakati alikuwa akichukua kundi la maswahaba zake, twendeni tukamuone ndugu yetu fulani. We pengine ukiulizwa siku gani umemwona mgonjwa hujui, na wamotele mitaani. Kana yujibu da'wata al-hurri, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akiitikia wito wa mtu huru, yani aliyekuwa si mtumwa. Wal abdi, na mtumwa pia. Wal amati, wal abdi, na mtumwa mwanamme. Wal amati, na mtumwa mwanamke. Wal miskini, na maskini. Wa yaudu almarda, na alikuwa akiwatembelea wagonjwa. Sifa Ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallama za kitabia ndizo ambazo tunakwenda nazo na tunazisoma hizi ili tujiangalie, aina nahnu minhu, tuko wapi sisi na yeye, anahnu karibu minhu am baidu, tuko karibu naye au tuko mbali? Sababu huwa tunajisemea tu Waislamu sisi wapenzi wa Mtume, lakini tabia zote ni za wanyama, tena wale wa miguu minne. Sifa ya 15, kana yabda'u man laqiyahu bisalami, alikuwa Mtume anamwanzia amkutiaye kwa kumpa salamu. Kana yabda'u, alikuwa anaanzia Mtume man laqiyahu, kwa yule anayekutana naye, bisalami, kwa salamu, jambo ambalo wengine hawanalo hili. Akikutana na mtu uhu hoya, yani ovyo, hajui lolote katika Uislamu. Kumbe salamu ni sehemu ya dua na ni jina la Mungu, unamtakia mwenzako amani. Sasa kana yabda'u, alikuwa Mtume anamuanzia man laqiyahu, amkutiaye, bisalami, kwa salamu. Na mwanzo ikawa mwanzo ni salamu kisha maneno, na yule ambaye anaanzia maneno kabla salamu, basi ipo hadithi dhaifu, msimjibu, mnyamazie kimya. Au vile anakuuliza jambo jingine, mwambie wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Utakuwa umetumia kitu kinachoitwa uslubu alhakim. Siku nyingine atajirekebisha yeye mwenyewe, atadhania kasikia mmemsalimia wewe, au atakumbuka lo, nimeanzia silo. Mtu siku yote anakutana naye vipi, ambaye wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, basi mara nyingine atakuwa na tahadhari tena, hata iwe ni ndani ya simu. Sifa ya 16, kana khaira nasi, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mbora wa watu, li ahlihi, kwa ahli zake, yasbiru alaihim, anawastahimilia wao. Ahli wa hapa tunakusudia ni wale wake zake. Kana khaira nasi, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mbora wa watu, li ahlihi, kwa ahli zake, kama alivyosema wa ana altafukum li ahli, mimi ndiyo mpole wenu zaidi kwa watu wangu, yani kwa wake zangu. Khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu nyinyi ni mbora wao kwa ahli zake nyumbani, yule anaishi vizuri na wake zake na watoto wake, huyo ndiye mbora wenu, si yule anayesoma Qur'ani sana wala kutoa sadaka sana, ni yule anayeishi vizuri na wake zake na watoto wake. Sasa kana, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama khairan nasi, ni mbora wa watu, li ahlihi, kwa ahli zake nyumbani, yasbiru alaihim, anawastahimilia hao, wayaghuddu tarfa, na anainamisha jicho, an akhataihim, kutokana na makosa yao. Walikuwa wanamkosea kama ni wanawake, tena walikuwa wanamkosea mara nyingine kwa sababu ya wivu, Mtume anasukumwa huko, au mara nyingine mke wake anaondoka kutwa hakusema. Maana mwanamke ni mwanamke tu, hata umuone anatoa mawaidha, hata umuone na nikabu, uganajiki wake ukimjilia atafanya yale yale, awe mzungu awe Mwarabu awe nani, tabia ndiyo hizo hizo. Mama yao ni mmoja, hawa wanawake ni mama Hawa. Sio kwamba ndo kwa kuwa Mtume ilikuwa hapati zile athari za wanawake, anazipata, lakini alikuwa ni mstahimilivu. Kwa hiyo kama mwanamke kakusudia ushindi, atajishinda mwenyewe, kwa sababu mwanamke humshindi. Kwamba ndo labda unamwambia neno unamkomesha asiseme, atakushinda. Lakini ukitaka umshinde, kaa kimya.
Tafika wakati ya kuambia, unaniona mbole mie sina akili, naonekana mpumbavu. Kaa kimya, bakora hiyo kubwa. Tumefahamiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi wanawake wana maneno machafu, lakini tuyaondoshe kwa ukimya. Tumefahamiana? Kitaka umshinde mwanamke umpige bakora kubwa, basi ukimya. Akikutafuta tafuta, kaa kimya. Tumefahamiana? Hii ndio inahitaji ujasiri. Kana khaira nasi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mbora wa watu, li ahlihi, kwa ahli zake nyumbani, yani mke, kwa wake zake, watoto. Yasbiru alaihim, anawastahimilia wao. Nani? Ahli wake na watoto, Yasbiru alaihim, anawastahimilia hao watu wa nyumbani mwake, wake, watoto wale. Wayahullu tarfa, na anainamisha jicho lake, an akhataihim, kutokana na makosa yao. Angalia Anas tokea mdogo analelewa na Mtume, lakini ndo kaona maskhara ambayo yanaweza kuudhi, lakini Mtume kayafumbia macho na kamhesabu huyu ni mtoto tu. Wayuinuhum fi umuri albaiti, na anawasaidia wao katika mambo ya nyumbani. Hakukaa kibosibosi kama ulivyo wewe, kila kitu utendewe, chakula uletewe hapo, umenyosha mguu, huwezi kwenda kuchukua hata maji, umekaa hapo. Hakuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa anasaidia mpaka kuleta chakula mbele ya wageni. Wayuinuhum, na alikuwa akiwasaidia wao fi umuri albaiti, katika mambo ya nyumbani. Hizi ndo tabia za Mtume. Ikiwa wewe huna kazi unaosaidia, ukishaweka ulichoweka, unakaa zako barabarani unazungumza, husemi kwamba ninasaidia kukuna nazi, ninasaidia kupara samaki. Umevichukua huko umekwenda kuviweka mpaka vinaoza. Hizi si tabia njema. Wayuinuhum, na alikuwa akiwasaidia hao fi umuri albaiti, mambo ya nyumbani. Yakhsifu nalahu, alikuwa Mtume anashona viatu vyake, sio kikiingia alama kidogo unatupa huko, kwa kuwa unazo pesa za kutafuta chengine, kishone kwanza. Yakhsifu nalahu, alikuwa akishona Mtume viatu vyake. Wayakhitu thaubahu, na alikuwa akishona nguo yake, sio nguo kidogo imepata mpasuko unapeleka jani, unafuja pesa ambazo zinahitajika kwa upande mwingine. Wayakhitu thaubahu, na alikuwa Mtume anashona nguo yake. Sifa ya 17, kana yaatihi saghiru, alikuwa anamjilia yeye Mtume mtoto mdogo. Kana yaatihi saghiru, alikuwa anamjilia yeye Mtume mtoto mdogo. Fayakhudhu biyadihi, na yule mtoto anaukamata mkono wa Mtume. Yuridu an yuhadithahu, anataka kuzungumza naye, fi amrin, katika jambo fulani. Fayadhhabu mahu, huondoka pamoja na Mtume, haithu shaa, kwa pale anapopataka. Yule mtoto mdogo anampa mkono Mtume na ana shida naye, basi Mtume anamfuata yule mtoto mdogo mpaka anakokwenda, haja yake inamalizika, halafu Mtume anarudi. Hajionyeshi kwamba yeye labda ni mkubwa, kwamba tena awe na kibri, hafikwi na mtu kirahisi, tofauti na marais wa nchi hizi. Unaweza ukamtaka rais ukakata mwaka mzima hujampata. Kuna watu wababaishaji huku kweli kweli. Tena huyo pia ni rais. Unaweza ukamtaka makamo tu, lakini ukapoteza miezi mingi kweli kweli humpati. Lakini aliyekuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo. Anawathamini watu wote, mkubwa na mdogo, kwake ni sawasawa kwa upande wa kuwafanyia haki. Sifa ya 18, kana yujalisu alfuqaraa, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anakaa na mafukara, anazungumza nao.
Na mafukara aghlabu yake hawana usafi kiasi hicho, majasho matupu, wa urembo mzuri hawaumiliki. Akivaa maguo yake kutwa hana muda wa kukoga, lakini Mtume ananukia, lakini anakaa nao. Umefahamiana eh? Leo hii mtu akiwa na pesa awe mbunge tu hivi, mwakilishi tu, ana muda tena wa kukaa na watu wachafu wachafu ambao hata kucha wanashindwa kukata kwa shughuli kwa ajili ya kutafuta mapembe. Unaweza ukamkutia mtu ana kucha refu, hajakusudia, hana muda wa kushughulikia zile kucha kwa kutafuta chijio. Kana yujalisu alfuqaraa, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anakaa na mafukara. Lakini vile vile sifa 19, kana yajlisu haithu intaha bihi almajlisu, alikuwa anakaa pale ambapo amekomea hapo katika makazi. Tujalie watu wamekaa hapa na endo anakwenda kukaa na maswahaba zake, hatafuti pale pazuri akakaa, anakaa huku mwisho alikowahi. Kana yajlisu, alikuwa Mtume anakaa kitako, haithu ntaha bihi almajlisu, pale ambapo yamekomea hapo makazi ya watu. Sifa ya 20, kana yakrahu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anachukia an yakuma lahu ahadun, kumsimamia yeye mtu yoyote, kwa pakafika tena akamsimamia kama ni mtukufu au pengine akainama. Vitu hivi ilikuwa hapendi. Kana yakrahu, alikuwa akichukia an yakuma lahu ahadun, kumsimamia yeye yoyote. Kama yanha anil ghuluwi, kama vile ambavyo alikuwa anakataza kutokana na kuchupa mipaka fi madhihi, katika kumsifu, kwa sababu Banu Israila walimsifu Isa mpaka wakaona bora wamuite mwana wa Mungu, wengine mtoto wa Mungu, wengine ndo wakamuita Mungu hasa, walimuita Mungu, wengine mtoto wa Mungu kwa kumsifu. Sasa alikataza hili Mtume sallallahu alaihi wasallama, msinisifu mimi kama vile ambavyo Banu Israila wamemsifu Isa ibn Maryam. Mimi ni mjumbe wa Mungu na ni mtu kama nyinyi. Kwa hiyo kana yakrahu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukia an yakuma lahu ahadun, kumsimamia yeye mtu yoyote, kama yanha, kama vile ambavyo anakataza anil ghuluwi, kutokana na kuchupa mpaka, fi madhihi, katika kumsifu yeye. Kwa hiyo kwa darsa namba 1 hiyo juu ya sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa tabia tutazuia hapo. Inshallah tutakuja kuendelea darasa namba 2 juu ya kuzitaja tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba tutaendelea kuzitaja sifa hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa tabia. Kwa hiyo ni wajibu wetu kujitahidi kuigiza tabia hiyo njema, na tusisahau haya yote tunayoyasema ni ufupisho, ima ni mukhtasari wa zile hadithi nzima nzima tulizozisoma huko, ambazo tumejaribu kuzisherehesha kadiri ya vile ambavyo Mungu amewezesha. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwaka waghfir lana waliwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.